Mafuta au nini? Mafuta yameisha. Kwa nimpigie mwanangu Baki hapa anieskoti mafuta maana bana. Eh, halo ndugu yangu. Baki huko wapi? Eh, fanya basi uje. Ni mitaa nyumbani hapa jirani. Eh, ila nakuomba uje na mafuta kwa sababu pikipiki yangu imenizimikieko. Mafuta yameisha, sawa? Eh, fanya uje na mafuta ndugu yangu. Ah, ya hela yoyote ile ambayo utakuwa nayo wewe. Wewe kama hakuna 2000, elfu ngapi yoyote ile. Njoo na mafuta hayo. Ah, sawa. Oh, nimekuambia njoo na mafuta. Ah, kwa sasa hivi mimi niko na wahi kwenye kikao. Sina muda wa kwenda sheli kuchukua mafuta. Wewe toka huko nyumbani na mafuta uje pikipiki kwa hapa barabarani. Sawa? Alafu utanikuta maskani pale. Eh, ufuku naiwekea mafuta. Tena funguo ngoja. Umesikia? Funguo naiweka kwenye kidude fulani hivi alafu utaikuta, sawa? Uje na pikipiki sasa nyumbani, sawa? Eh, sisi ndo kama hivyo basi. Utaikuta hapo afu ukifika basi nishtue, sawa? Ah, mimi ngoja niwahi kwenye kikao. Nachelewa ndugu yangu.
Atakuwa ameiacha mitaa gani huu? Mr. Kilulume. Kama ni mafuta tayari nimeshakuja nayo. Nimepitia mafuta pa. Ila nadhani itakuwa ni mitaa hii. Atakuwa ameiacha manga gani huyu? Kipi ndio ile pale ya Mr. Kilulume. Hiyo yenyewe, ila kwa kuwa amesema amewahi kwao, ngoja niende na mafuta kuta nishapiga kazi yake, anipe hela yangu. Sina muda. Chuma yenyewe ndio hii hapa. Mr. Kilulume, Mr. Kilulume ni yenyewe. Sasa leo mimi nadhani sina muda wa kupoteza. Sasa pikipiki imeishiwa mafuta. Ngoja niiwekee, ngoja niipake mafuta, niiwekee mafuta. Akuta iko vizuri. Pikipiki inaishiwaje mpaka mafuta jameni? Takiwa mafuta yawepo ya kutosha. Nimepitia zangu pale Kakopo akuta nishaiwekea mafuta. Imeishiwa mafuta, ndio maana sijui yani kama ni mafuta nimekuja nayo ya kutosha yani. Kama ni futa nimekuja nayo la kutosha. Pikipiki inaishiwaje mafuta? Lazima niwekee mafuta ili akija mwisho wa siku asia. Pikipiki yenyewe bado mpya hii. Na Mr. Kilulume bana anafanya kazi yule kijana. Yaani Mungu amweke, amweke na tena. Yaani sio kidogo tu, amweke na tena. Mafuta nimeshafanya kazi yake, nimesha nani mafuta ya kutosha. Hivyo.
Oye braza, inakuwaje bubu?
Oi.
Kama kaa haipingwi sheria, sema na kusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kana kwamba kazi iendelee bo.
Kama kaa. I think sheria. Amina.
Eh, dua sana mwanangu, haina noma, au sio?
Ah, mimi natafuta hela baba. Eh.
Kazi njema mwanangu.
Haya.
Eh, hizi mnakula hadi migomba, naona.
Sawa. Yaani kama ni mafuta tayari ninaweka. Hivyo. Usialiacha hapana nani? Acha hapana mafuta. Chia na pikipiki. Hapa sina muda wa kupoteza. Kaniambia bwana, nimekuachia na funguo. Ah! Yule mtu safi. Yule mtu safi yani. Yule mtu safi. Niambie ndugu yangu.
Mambo ni aje?
Safi safi yani.
Kwa vipi? Hebu ngoja sasa twende.
Iko sawa yani. Nimeshawekea mafuta nini?
Sogea twende.
Hapo uliniachia na funguo bwana.
Nilikuachia funguo kana
Ila mimi sijui kuendesha, nibebe.
twende.
Nibebe, nibebe, nibembeleze.
Twende.
Unibebe.
Tuwai bwana.
Tuai. Naomba kwanza hela yangu bana.
Watu hapa.
Hela ya kununua mafuta nakupa.
Ya mafuta.
Vipi? Mbona haiwaki bwana Baki?
Mafuta mimi nimeshaweka. Bana wote Kenya iende. Mimi nimeshaweka mafuta.
Inavolia hivi ndugu yangu. Mbona kama vile haina mafuta?
Mafuta si haya hapa. Ish. Wewe angalia kama mafuta hapo hamna. Angalia hata kwenye tenki humo sijui kwa nini. Angalia mafuta humo. Si nimeweka mafuta. Mafuta hayo hapo. Mimi naomba nikabidhi tu hela yangu mimi niweze kujiendea.
Hebu ngoja kwanza Baki.
Si mafuta hayo hapo nimeweka tayari.
Hebu ngoja. Wewe umeweka mafuta gani kwanza?
Wewe umeniambia jamani pikipiki yangu imeishiwa mafuta.
Pikipiki.
Nimepitia mafuta, nimeweka mafuta tayari.
Yaani pikipiki badala ya kupitia sheli mafuta, umekuja kuchukua mafuta ya mgando ndio umeweka kwenye pikipiki.
Mimi naomba unipatie tu hela yangu. Nimeshaweka mafuta, si hayo hapo mafuta jamani. Wewe unataka mafuta gani?
Bwana Baki sikia. Unajua unaniharibia kazi.
Mimi si nimeweka mafuta hayo hapo.
Pikipiki inatumia mafuta ya mgando.
Si mafuta lakini yana si mafuta. Mafuta hayo hapo nimeshaweka. Mimi nifanye kingine nini?
Sawa, umeamua kuniharibia pikipiki.
Sija kuharibia, nimeweka mafuta.
Sawa, mambo yasiwe mengi. Hebu toka hapa, usiniharibie somo yangu. Toka hapa kwanza.
Kwa hela yangu.
Ushaniharibia kazi alafu unaona hela yangu. Jamani, sasa mimi nafanyaje? Nitoke tena hapa mpaka sheli kwa mguu.